Hii leo Best TV tunaiangaza historia ya mchezaji ambaye alifanya kazi kubwa kweli kweli katika kombe la dunia la mwaka wa 2022 pale nchini Qatar, akitumikia timu yake ya taifa Argentina. Hapa namzungumzia Rodrigo de Paul. Tunakwenda kuiangaza historia yake kinaga ubaga. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Rodrigo Javier de Paul alizaliwa mnamo tarehe 24 Mei ya mwaka wa 1994. Hivi sasa ana umri wa miaka 28. De Paul alizaliwa pale Sarandi nchini Argentina. Katika familia yao wameweza kuzaliwa watoto watatu, yeye akiwa ndiyo mtoto wa mwisho. Lakini ukimtazama katika pitch ama ukimtazama dimbani, shughuli ambayo anaifanya, anazunguka uwanja mzima, lakini pia ni mtemi kweli kweli. Huwezi ukaamini ya kwamba kama Rodrigo de Paul yeye ni mtoto wa mwisho au last born. Miongoni mwa kauli maarufu zaidi duniani ambayo aliwahi kuisema Rodrigo de Paul ni kwamba bora ucheze na mke wake kuliko kucheza na Lionel Messi, kwa sababu atakujeruhi vikali, yani vyema kabisa, na ni heri ucheze na mke wake. Kwa maisha ya pale Argentina, kipindi cha nyuma mpira ulikuwa ndio kila kitu kwa watu mbalimbali ambao walikuwa katika hali ya chini. Hivyo Rodrigo de Paul alijikuta akijiingiza taratibu katika soka na alianza kusakata kandanda akiwa na umri wa miaka 3, lakini alikuwa akicheza katika timu mbalimbali za mtaani na baadaye anarejea nyumbani. Leo hii tunamfahamu Rodrigo de Paul kama kiungo, lakini hapo awali Rodrigo alianza kucheza kama golikipa, namba ambayo alikuwa akiichukia kweli kweli, namba ambayo hakutaka kuicheza, lakini marafiki zake walipenda kumchezesha nyuma. Na baadaye kadri siku ambavyo zilivyozidi kwenda, Rodrigo de Paul aliukataa kabisa ugolikipa na akaenda kucheza kama kiungo, miongoni mwa namba ambayo anaipenda kweli kweli. Katika familia yao De Paul alipenda sana kuweza kusakata kandanda kuliko hata kaka zake wawili. Hapa anamzungumzia Damian pamoja na Guido, ambao wao walikuwa wakicheza mpira kwa ajili ya kujifurahisha. Rodrigo alipoweza kufikisha umri wa miaka 8, babu yake aliona kipaji cha mjukuu wake ni kikubwa kweli kweli, hivyo akamchukua Rodrigo akampeleka kwenye akademi ya vijana ambayo inafahamika kwa jina la Racing Club. Mnamo mwaka wa 2002 Rodrigo alicheza hapo mpaka mwaka wa 2012 ambapo klabu hiyo ikaweza kumpandisha katika timu ya wakubwa ya Racing, ambapo hapo akaanza kusakata kandanda katika timu ya wakubwa na akacheza katika timu ya wakubwa Racing mpaka mwaka wa 2014. Alicheza michezo 54 na kuweza kufunga mabao 6, na hapo klabu kutoka pale nchini Uhispania iliweza kuvutiwa na kiwango cha Rodrigo de Paul, na hapo ndipo safari ya Rodrigo de Paul ilianza kuondoka pale nchini kwao Argentina katika bara la Amerika ya Kusini kwenda katika bara la Ulaya. Alikwenda pale katika klabu ya Valencia tangu mwaka wa 2014 mpaka mwaka wa 2016. Baadaye Valencia walikwenda kumuuza katika klabu ya Udinese ambayo inashiriki ligi kuu ya pale nchini Italia. Hapa anazungumzia Serie A. Akiwa hapo Rodrigo de Paul katika timu ya Udinese tangu mnamo mwaka wa 2016 mpaka mwaka wa 2021 aliweza kucheza michezo 177 na kuweza kufumania nyavu mara 33. Na mwanzoni mwa mwaka wa 2021 kocha wa klabu ya Atletico Madrid, hapa namzungumzia fundi Diego Simeone, alivutiwa sana na Rodrigo de Paul akamsajili kutoka katika klabu ya Udinese na sasa anakipiga pale katika klabu ya Atletico Madrid. Kwa upande wa timu yake ya taifa, hapa anaizungumzia Argentina, alianza kucheza mnamo mwaka wa 2018 na mafanikio yake makubwa aliweza kuyapata akiwa na timu yake ya taifa. Alinyanyua ama alitoa Copa America, kombe la Copa America mnamo mwaka wa 2021 baada ya Argentina kuweza kumcharaza Brazil bao 1-0, bao la Angel Di Maria, na baadaye Argentina iliweza kutoa kombe la dunia mwaka wa 2022 pale nchini Qatar, huku De Paul akiwa ni miongoni mwa mchezaji ambaye ameonyesha mchango mkubwa kweli kweli katika timu yake ya taifa. Hiyo ndio historia fupi ya mchezaji ambaye ana kiwango bora kweli kweli, mchezaji ambaye ukimchokoza Messi ni kama umemchokoza yeye, Rodrigo de Paul. Ni mechi ipi ambayo ulimkubali sana Rodrigo? Niandikie hapo katika sehemu ya comment. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.